Ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha umesha subscribe YouTube channel yetu ya Kazawa TV. Pia kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notification zote zinazotoka kwetu ziweze kukufikia wewe, lakini usisahau kulike, kucomment na kushare.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kazawa TV? Mimi naitwa Alizo, nyuma kamera msimama director Kayoka. Sisi tumefunga safari kuja kumtembelea mwamba mmoja anafahamika kwa jina la DJHajiz. Huyu mwamba bwana, ndani ya siku mbili hizi ametrend sana. Alichokifanya alichukua jingo ya ITV enzena akaiweka katika mdundo wa Singeli. Lakini kuishia tu hapa, inasemekana mwamba ana madude kibao tu. So sisi tumefunga safari kama Kazawa TV, tumekuja kubonga naye mastori, utapata kufahamu mengi kabisa. Na hapa nyuma unavyoona ndio studio kwake ambayo inafahamika kwa jina la Classic Record, ndio vitu vyote vinapikwa hapa. So ungana na sisi kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, we subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kubofya alama kengele, utakuwa kwanza kabisa kupata ujumbe wa notification, yani kwamba oya Kazawa TV wameshaachia mambo. Yes, get it, twenzetu mwanangu. Ajizi, inakuwaje bro?
Oya, shwari aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, unyama ni mwingi sana umndani, unyama ni mwingi sana umndani.
Oya, oya.
Classic Record, niambie bro.
Oya, kama kawa ni aje?
Very.
Kalo fresh kabisa.
Bwana, tumefurahi sana kukuona.
Ndio.
Midundo ni mingi sana, uko busy.
Ndio.
Unatumia muda gani kufanya madude?
Aisee, natumia muda mwingi sana waga na kesha studio kufanya vitu hivi na hivi vile na vile ili kufanya watu wengi wajue kuwa tunafanya kitu gani hapa Tanzania. Ndio.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Kazawa TV, anataka kufahamu kwa undani DJHajiz ni nani?
Yes. Yeah.
Hivyo ni nani DJHajiz, jina lako kamili ni nani, vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Haji Hamadi na natokea Songea. Kwa jina la production natumia DJHajiz, kwa jina la music na sanaa hapa Tanzania natumia jina DJHajiz, ndo watu wengi wananifahamu kwa jina hilo. Pia na shughuli zangu zote tunafanyia huku Songea.
Ni shughuli gani naona kama kuna mambo ya kurekodi nini, na maana wewe ni producer, ni vitu gani sasa unadili navyo?
Mimi nadili na production ya music kwa ujumla, ni producer pia ni DJ, pia mwenyewe ni artist, pia naimba. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo navifanya katika production ya music. Ndio.
Ajizi, ulianza rasmi lini kufanya mambo ya UDJ, uproducer?
Nakumbuka ilikuwa nilianza rasmi ni 2009. 2009 nilikuwa nimehitimu kidato cha 7 nilipomaliza.
2009.
Ndio 2009.
2009 umehitimu kidato cha 7, 2011 bwana, mimi na tumesoma wote bro.
Okay.
Unatupanga yeye jamii. 2011, okay sawa.
Sawa, nilivyoanza harakati hizo nikasema ngoja kuna kitu fulani kilikuja tu automatic, masuala ya music nini. Nilikuwa darasani nilikuwa na feelings zangu kabisa zilikuwa zipo kwenye masuala ya music, kuachana na kuimba na masuala ya production ya DJ. Nikawa nimefikiria vitu hivyo hadi leo nikawa nimewaza na nikaamua ni fikra zangu nini hadi yes. Kwa hiyo ndo hivyo blaza, issue hizo
Sasa DJHajiz bwana, tuje sasa kuna hili swala ambalo juzi umetrend, umeichukua jingo ya ITV umeifanya katika mdundo wa Singeli.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mzee, imeenda imetake over sana mzee.
Ndio.
Kwanza nataka nifahamu uliwacheki ITV? Pili, ulitegemea hichi ambacho kilichokuja kutokea, yani umetrend sasa DJHajiz, DJHajiz imekuwaje?
I say ni kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kutegemea kitawahi kutokea, kwa sababu ile ni idea tu ambayo ilikuwa imenikuta na ilikuwa nimewaza tu kwa kuna kitu fulani naweza nikafanya na watu wakajua kwa DJHajiz kuna mtu anaitwa DJHajiz, na mimi nikawaza sana idea. Nikawa kuna siku sasa ilikuwa ni mida ya saa 2 nikawa nimesikiliza sana taarifa habari, kwa sababu mimi napenda sana vitu tofauti tofauti. Na mimi ni DJ sana na nimebase sana kwenye music wa Singeli, kwa sababu ndo huko watu wengi sana waga wananicheki, oh DJHajiz nahitaji beats za Singeli, wasanii wa Singeli wanakuja kurekodi. Kwa hiyo nilipokuwa nimewaza na nikawa nimekaa nikasikiliza ile taarifa habari, da ule mlio, nikasema unaweza nikaunda kitu kikawa kikubwa sana.
Na ilikuwa idea ni kama tu ya kawaida sana, lakini nilivyokuja studio na nikaiplay ile taarifa ya habari nikasema hapa kitu naweza nikafanya kitu fulani hivi kikawa kikubwa, na ndio maana nikafanya mafekeche nini nikaua. Ndio.
Feedback imekuwaje toka umeachia? Kitu gani umepata? Simu zimeita za deals au za pongezi, imekaaje mzee?
Da, I say kwanza ile beat nilipiga ni mwezi mmoja uliopita, ni kama ilikuwa ni mwezi wa 6 hivi nilipiga ile beat. Nilivyopiga ile beat nikaweka mtandaoni, kwa sababu beat zangu naikaga sana mtandaoni, lakini ilikuwa ni mapokezi ni machache. Lakini ni siku ni juzi nafikiri ni Jumamosi, alinipigia simu Kayoka, director Kayoka. Oya Djhajiz, Stan Bakora nimepita kwenye Insta yake nimeona kaposti beat yako ya taarifa ya habari. Nikasema kweli kweli, maana ilikuwa farmer nini, nilikuwa navuna, nafanya mavuno. Nikarudi ndio, nikarudi nikacheki, nikapitia kwenye Insta nikaona watu wana kibao, kuna Karima Story, kuna wana kibao kama Stan Bakora nini, alikuwa ameipost ile beat, na nikaona pale viewers wengi, comment nyingi, na nikarudi hata YouTube kule nikaona beat imepanda sana, imepanda viewers.
Kulima mzuri. Viwazi.
Nikasema da, ni ishara, ni kitu kikubwa sana. Na simu nyingi sana WhatsApp, yani ni dakika 5 tu zinaingia simu, yani message, simu zinazoingia sio chini ya 50 yani. Oya tunahitaji biti za singeli nini. Na wasanii wakubwa wananicheki sana kama kina Nagwa nini tayari washanicheki, washanivutia waya, oya DJ Djhajiz nini hivyo. Kwa hiyo mimi ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea, ambacho hata hadi saa hizi siamini kama DJ Djhajiz na kuna kitu nimekifanya kimepenya hapa Tanzania. Ndio.
Tuje sasa kuna hapo ITV wenyewe uliwacheki, walikucheki baada ya kutoa hii kazi?
I say hii ITV sawa sawa.
Ongea nao kwa ya.
Hii saa ITV hajanicheki. Hii ITV hajanicheki, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki zangu wanasema oya hii ITV nino wataisupport na nini na nini, lakini hivyo siviandafi sana, ni sivifikirii sana, lakini hiyo ITV kwa ujumla I say kwanza sijajua kama wameisikia, wameipata au hawajaipata, na kama hawajaisikia itabidi nifanye harakati waisikie kwanza nione kitu gani watatoa na comment yao, kwa sababu ile nilikuwa ni mfuatiliaji sana wa taarifa habari nini, kwa hiyo nilikuwa tu imeniwish nifanye ile kitu.
Kama kuheshimu, yani kuthamini mchango wao katika tasnia ya habari.
Ndio.
Tuje sasa Djhajiz, mpaka sasa hivi una midundo mingapi? Tumeona pia umefanya wimbo wa taifa mzee, uogopi?
I say
Yaani Mungu ibariki Tanzania, national anthem bro.
yani kwanza ile Mungu ibariki idea ile nimeifikiria, kwa sababu mimi vitu vingi sana navifikiriaga, kwa sababu niko kwenye vibe la muziki na uaga nacheza sana na mashabiki, naangalia huu wakati gani mashabiki wanapenda vitu gani. Nimegundua kwa mashabiki wanapenda ushubwada, yani vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo nilikuwa nimewaza sana wanapenda ubunifu, nikawa nimewaza sana na nikawa kimenijia kile kitu cha Mungu ibariki, na nikapiga kinanda nikaunga fresh.
Bunifu. Ni mdundo gani mwingine wa tofauti ambao unatarajia kuachia bado hujaudondosha kule kwenye channel yako ya YouTube?
Hapa kuna mdundo, kuna kipindi fulani ni ile wosia wa baba, kuna ule wimbo ambao unaimba ni juhudi zako Nyerere, ile pale kama
Kama sio juhudi zako Nyerere na uhuru tungepata wapi?
I say, hii ni idea pia ambayo nimeifikiria kwa muda mrefu, maana kuna kitu fulani, kuna nyimbo fulani yani ambayo hata mtoto anaweza tu akaimba. Ukisikiliza taarifa habari saa 3 kuna kipindi kinaimba. Sasa zile nyimbo ambazo zinaimba kwenye vipindi huaga na vichanganua sana na nakuaga napataga sana idea kwenye vile, na hatimaye saa hizi nimepata na nimefikiria idea hii ya juhudi zako Nyerere, natarajia kuiachia hapo soon tu.
Djhajiz, wakati umesema wewe ni producer pia wa Singeli na vitu kama hivyo, nataka kufahamu ulishawahi kumtengenezea msanii yote wa Singeli beat ikaenda mkubwa au yote hata hapa?
Ndio. I say beat ni nyingi sana ambazo zimeenda.
Msanii gani mkubwa uliwahi kufanya naye?
Msanii mkubwa kwa hapa Tanzania, kwa hapa Tanzania nzima au kwa Songea?
Tanzania.
Kwa Tanzania kuna msanii anaitwa Young Pablo, ni msanii wa Singeli ambaye naye kuna biti zangu kafanyia.
Na kuna baadhi ya wasanii wengi sana sema kwa saizi kwa haraka haraka siwezi kuwakumbuka kwa sababu waga sana WhatsApp sana waga nawasiliana nao. Kwa hiyo ni kama hivyo yani.
Mdundo mmoja wewe aje unagonga bei gani? Hajiz, DJ Hajiz. Yaani ili mtu aje kurekodi na wewe au kumpigia tu mdundo bei gani?
Mdundo wa singeli, yani beat ya singeli au na kurekodi jumla.
Mdundo wa singeli peke yake bei gani?
Mdundo wa singeli nafanya kwa 30,000 tu.
Mdundo wa singeli.
Ndio.
Na kurekodi full package.
Yani kurekodi kwa msanii wa singeli ambaye tu kwa kitanitaani huwaga nafanya kwa shilingi 80,000 tu kurekodi ngoma. Ngoma full 80,000 tu hapo.
Ni changamoto gani mwanangu Hajiz unakutana nayo sana katika shughuli zako za uproducer ama utengenezaji wa hizi beats za singeli?
Aisee, changamoto nakutana nazo nyingi sana kwa sababu unakutana na wasanii wengine, yani kwa sababu wasanii wa singeli wengi ni wababaishaji. Utakuta anaimba nyimbo alafu msanii wa singeli labda imefikia kipindi hana hela kunilipa. Oa Hajiz, shika hii smart yangu, chukua tu basi smart niachie ngoma hivi. Smartphone hivi vitu vya baadhi wananiachia hivyo. Kwa hiyo uwaga hizo ni changamoto sana pia.
Asset unakuwa nazo nyingi.
Ndio, yani da, yani nyingi sana. Yani waga na wawaza hawa wasanii huwa wanafikiria nini, kwa sababu natumia muda mwingi na akili nyingi kumfanyia ngoma nzuri na ngoma ya kwenda, lakini pia unakuta msanii mwenyewe hiyo ngoma yenyewe yani anaipooza, yani haishughulikii, yani haifanyii maandalizi yoyote. Kwa hiyo inakuwa inapotea tu. Kitu kama hicho kinakuwa ni changamoto sana kwa sisi maproducer, yani msanii haifanyii kazi ngoma yake.
Hajiz, mimi na wewe tunafahamiana kitambo, tumesoma wote toka primary mpaka O level.
Ndio.
Nataka uniambie Hajiz, ni mafanikio gani umeyapata since uanze kufanya hizi shughuli za production, audio and video?
Da, isee, mafanikio hadi kwa saizi ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu nakumbuka tangu 2014 na tatu ile nimemaliza tu kidato cha saba, nilikuwa tu ndio hivyo nasubiria majibu. Nasubiria majibu. Da, nilikuwa sina ofisi kwanza kufanyia kazi, na ilikuwa kuna baadhi ya vitu vingine kabisa vijanifikia kichwani kabisa. Yani hadi leo hapa nimepata vifaa ni full complete. Da, sasa namshukuru sana Mungu yani, kwa sababu changamoto zilinipitia nyingi sana, kwa sababu nilianza na library, nilikuwa nakodisha CD, nimeanza kukodisha CD na kuuza CD, kubani CD kwenye nyimbo nini, kwenye flash. Lakini baadaye nikawa nafikiria mwenyewe kama mwenyewe, da, nitakuwa mimi ni Hajiz, natamani baadaye niwe Hajiz kweli, yani DJ mkubwa, producer mkubwa, yani ifikie siku yani na baadhi ya mikoa inanifahamu, na ndo maana nikawa nimebezi sana na nikawa imani yangu imenituma sana yani, na nikawa nimefikiria sana au nabidi niwe hivi hivi na budget nikapangilia hivyo, lakini hatimaye vitu nimeviweka sawa, na hapo ndo kazi zimeanza kuonekana kwa ujumla.
Support iko vipi kwa washikaji zako ambao wanakutazama? Kwa uchache, unaweza ni washikaji gani ambao unaweza ukawapa big shout out? Umekuwa nao toka mnaanza DJ Hajiz. Yeah.
Da, isee, wana ni kibao sana nikizungumzia ya watano bwana.
Watano kwa uchache, unaosema the best.
Yani nikizungumzia kwanza kama Kazawa, yani hadi leo nafikia hapa, nipende kuipa shukrani sana Kazawa TV kwa sababu chini ya uongozi wa Lidizo, yani alikuwa ananipa ushauri sana, akinishauri, Hajiz, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, kuwa hivi, fanya kitu fulani, ukifanya hivi kitakuwa hivi. Na ushauri ambao nilikuwa nimeutumia sana na ambapo leo hadi leo naona mafanikio yanakuwa kwenda makubwa kwa ushauri wake. Pia kuna jamaa anaitwa, kuna msanii anaitwa Little Brown, anaitwa kwa saizi anatumia Little Sadali, ni msanii wa Singeli pia ambaye nimepambana naye sana tangu kitambo. Pia kuna mwanangu anaitwa Clayton TZ, alikuwa ni msanii wangu wa kwanza kabisa Classic Record pale. Nilikuwa nimemrekodia ngoma yake ya kwanza, na huyo mtu ambaye waga sana ananipa support, ananitia moyo, oya Hajiz, ukifanya hivi siku fulani utakuwa hivi, ananipa moyo. Pia kuna jamaa wangu fulani naye anaitwa Aki Brown, ndio nilikuwa naye studio sana Classic Record, wameanzia hapa.
Wameanzia hapa hapa, kumbe umetoa vichwa hapa shule
Yaani hao watu wawili ninaowazungumzia saizi ni maproducer, yani watata sana na ni wanasumbua sana.
wakali, wamepitia hapa Classic Record.
Wamepitia Classic Record, nimeishi nao sana. Kwa hiyo Ni vitu, kuna jamaa wangu pia mwingine anaitwa Kayoka. Nimeishi naye, nimedumu naye sana. Nakumbuka tulikuwa tunarekodi nyimbo kwa kutumia mic tu, ambapo yani hamna moja kwa moja, yani ukiimba tu umemaliza, umepokezana, umeimba verse ya pili imeisha katikati, unaunga unampa mwenzako mic.
Unaunga moja kwa moja
Ni vitu ambavyo tulikutana navyo sana, lakini saa hizi hatimaye tumeboresha studio zetu, kila mtu yupo kwenye kitengo chake. Ukizungumzia Clayton ana studio yake, Aki Brown ana studio yake, Kayoka ana ofisi yake, Kazaa ana ofisi yake. Ni kitu ambacho mimi kimenipa imani na yani kitu kinawezekana ukiamini tu kwa siku unaweza ukafanya kitu.
kwamba kila kitu kinawezekana. Hajiz, tunakuwa si wote ni vijana. Ongea na wadau wadhamini ambao wanakutazama Hajiz, unatamani uwepo wapi? Kwanza kabisa Hajiz, unatamani uwepo wapi?
I say mimi natamani niwe sehemu fulani ni kubwa, natamani niwe kama ma DJs wenzangu, yani kama kina DJ, kuna ma DJ na wakubali sana, kina DJ Mushizo, kuna huyu anaitwa nani, ma DJ wengi sana.
Ushawahi kukutana na deal lolote Hajiz, njoo radio afu kazingua, ama radio hazikutambui, yani mchango wako kwamba wasanii wote wamepita kwako? Hajiz, hujawahi kukutana na deal lolote? Kwanza radio hazijawahi kukusalandia bwana tunakuhitaji radio, inakuwaje?
Hizo dili nakutana nazo sana na mapresenter, watangazaji waga nakutana nao sana na wanani
Nashindana nini bei au majukumu mengi?
I say cha kwanza tofauti na majukumu, lakini tu kuna ile vitu ambavyo vinakuwa serious, lakini mtu anakuwa anakuita tu, lakini anakuwa ana nia au na lengo la kukuitia hicho kitu, yani anakuwa anakutumia tu.
Nataka kutumia.
Sasa mimi nakuwa na muda mwingi wa kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja, kwa sababu mimi unakuta siku yani sijawahi kulala yani saa 6, saa 7, mimi nalaga saa 11 asubuhi, naamka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ni changamoto sana ambazo nakutana nazo, mtu tu tofauti hawezi akanishawishi niende sehemu fulani nikamfanyie kazi bila malipo au bila kiasi ambacho mimi nahitaji nifanye naye kazi au bila mkataba. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambazo zinanifanya mimi yani nakuwa tu nashinda kwenye ofisi yangu na nafanya kazi, lakini ma presenter hata ma producer huwa wananiita sana, oh njoo ufanye kazi katika ofisi yangu hivi na hivi, lakini wanakuwa hawapo serious. Lakini mtu kama anakuwa serious au anatokea manager ananipanga, oh Hajiz hivi na hivi, ananielekeza, mimi nakuwa naelewa, tunafanya kitu, tunafanya kazi, nakuwa safi tu.
Tumeongea sana Hajiz. Sasa mimi nataka uongee na mtu ambaye anakutazama pale, anaangalia sasa hivi number 1 channel kusini nzima, Kazawa TV. Ongea naye chochote kama Hajiz.
Yeah, Hajiz kama Hajiz.
Toa shukrani kwa support pia waliokupa.
Yeah. I say toa shukrani kubwa sana yani kwa hapa hadi leo nilipofikia. Na nakupa natoa shukrani kwa Stan Bakora TZ, Kalima Story, kuna jamaa yangu anaitwa, kuna Kazawa Media TV, Kayoka,
Kayoka ni director wa Kazawa TV.
ndio, yani ni watu ambao wamenipa mchango mkubwa sana hadi hapa nafikia leo. Yani wamenipa imani, wamenihusia sana Hajiz, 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 kila siku akiwa akilia na Hajiz, lakini hatimaye leo nimefika sehemu fulani ambapo jina DJ Hajiz nakwenda yani kusikika na watu wengi sana masikioni. Mimi ni kitu ambacho
Tuendelee.
kimenipa hamasa na kufurahi.
Hajiz, mkubwa, wazazi wanasemaje kwa haraka haraka wakati tunamalizia malizia?
Aisee, kwa ujumla bi mkubwa tuseme na ndugu zangu wote wanaelewa mimi kitu gani nafanya, kwa sababu kila siku wanakuwa wakinihusia fanya kazi vizuri huwa ili ipo siku utaweza kuwa sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa juhudi, uhusia wao huwa unaniingia na hivyo yani.
Bwana Hajiz, tumeongea sana bro. Mimi nataka nione lile jingo la ITV hapa liki happen. Bwana mtazamaji wangu wa Kazawa TV, kama unavyoshuhudia bwana director Kayoka ungechili kwa kule ili tuweze tumpata DJ Hajiz vizuri. Tuzetu mwanangu Hajiz. Watu waone vitu hapa. Watu waone vitu brother. Watu waone vitu, watu waone vitu kwamba kile ambacho kinafanyika, kinachopostiwa kwenye mitandao ya kijamii, DJ Hajiz ndo anakipika humu. Hii ndo studio yake inaitwa Classic Record. Bwana, usisahau kwamba kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, wewe subscribe hapo ili uweze kupata maujanja yote, bila kusahau kwamba tuko live right now. Hii ni Kazawa TV. Bwana, Time ndio hii hapa, DJ Hajiz anataka kutupa vitu au sio bana? Nafikiri shughuli ianze. DJ Hajiz tuko ready?
Oh, kama kawa kama dawa. Yes.
Tuanze mzee, tuanze mzee, tuanze mzee. Bwana, shuhudia uwezo wa DJ Hajiz.
DjHajizTz huyo. Ni mama. DjHajizTz huyo.
Yeah, tupo Classic Record, midundo inaendelea kupigwa na DJ Hajiz. We are here nyuma kamera msema director Kayoka. Ah yeah, mimi naitwa Lizo, subscribe kwenye YouTube channel ya Kazawa TV. Jamani, tuingize matatizoni.
DjHajizTz on fire. On fire.
DjHajizTz huyo.
Wanakwenda kuumia sasa.
Bwana, big time mwanangu DJ Hajiz umeua, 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 umeua. Bwana, nafikiri umeweza kujionea unyama mwingi sana kupitia hicho kifanya hapa DJ Hajiz, amemix jingo ya ile ya ITV. Mimi naitwa Lizo, nyuma ya kamera msoma director Kayoka. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kazawa TV ili uweze kupata more exclusive.